ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا. اللهم أعد علينا شهر الكريم رمضان أعواما بعد أعوام وسنينا بعد سنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مقبولين غير مطرودين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل رمضان الكريم شاهدا لنا يوم القيامة ولا تجعله شاهدا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sahaba Nawas ibn Sam'an radhiyallahu ta'ala anhu ameipokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimsikia Bwana Mtume anasema kisa cha kuogopesha, hadithi ya kuogofya inayomtaja bwana mmoja anaitwa Masihi Dajjal. Na Dajjal katika lugha ya Kiarabu ni mubalagha ya kadhib, uongo mkubwa. Akisema Dajjal ni kadhib, na Dajjal kathirul kadhib. Dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata ghadatin al-Masih ad-Dajjal farafaa fihi wa khaffad. Yani katika hadithi yake hiyo Bwana Mtume alizungumza kwa muda mrefu sana mpaka nyoyo za sahaba zikaingia hofu kutokamana na yale ambayo aliyazungumza katika kadhia ya Masihi Dajjal. Na hii ndio ilikuwa tabia yake Mtume anapohutubia. Hata Ahmad Shauqi anasema fa idha khatabta falilmanabiri hizzatun ta'ru nadiyata walilqulubi bukau. Ulikuwa ukipanda mimbar ewe Rasulullah, basi nyoyo zinakwenda mbio na hofu zinaingia katika nyoyo na macho yanatoa machozi kutokana na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni khatibun mufawwaq ambaye yuwajjihu alkalima min qalbin ila qalbi. Basi rafa wa khaffad, Alikwenda juu sana, akaenda chini sana, maneno anazungumza kwa urefu Rasulullah, mpaka sahaba akadhani ndio huyu Masihi Dajjal kisha ingia nini katika mji, kwa jinsi Mtume alivyokuwa akihadithia, hatta dhananna annahu bitaifati an-nakhl, ndo kishaingia, ndo yuko just around the corner huyu Masihi Dajjal, kwa mujibu wa hii khitabu anayotuhadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamwambia Rasulullah, vipi hali hii? Akatufahamu Mtume kwa ile hofu tulokuwa nayo. Faqala ma bikum, Mtume akauliza mna nini? Akamwambia Rasulullah, dhakarta masiha ad-dajjal farafa'ta thumma khaffadta hatta dhanannahu bitaifati an-nakhl. Ya Rasulullah, umemtaja Masihi ad-Dajjal, umetaja sana kwa urefu mpaka tumedhani ndo kushaingia mjini. Akamwambia ma akhwafani almasihu ad-dajjal mithla ma akhwafani shay'un akhar, kuna kitu kingine kikubwa kinaniogopesha zaidi kuliko Masihi ad-Dajjal. Kuna jambo lingine kubwa ambalo limenifanya niwe na hofu juu yenu kuliko Masihi ad-Dajjal. Na rawi alhadith alipozungumza habari hii, wale waliowazungumzia nao waliingiwa na hofu kama walivyoingiwa na hofu masahaba, kwani Mtume mara nyingi alikuwa akisikilikana akisema Allahumma inni a'udhu bika min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Ya Rabbi, nakuomba niepushe fitna za kifo na fitna za uhai na fitna za Masihi ad-Dajjal. Niepushe ya Rabbi kupata mitihani kwa Masihi ad-Dajjal. Wama min nabiyyin, Mtume anasema hakukutokea mtume yoyote katika mitume waliopita kabla yangu, illa waqad andhara ummatahu min fitnati almasihi ad-dajjal, ila mtume huyo aliwahi kuwahofisha watu wake kutokamana na fitna ya Masihi ad-Dajjal. Ina maana kwa jinsi huyu bwana anaitwa Masihi Dajjal alivyokuwa mkorofi na mbaya, basi Nuhu alivyokuwa katika kiti cha ufalme na utume aliwatahadharisha watu wake kwamba yuko mtu anakuja, fitna kubwa anaitwa Masihi Dajjal. Na alikuja baada ya Nuhu mpaka Nabii Ibrahim, mpaka Sayyidina Zakaria, mpaka Yahya, mpaka Isa, wanawahofisha watu wao kutokamana na shari kubwa inaukabili ya Masihi Dajjal, na wanajua wazi kwamba Masihi Dajjal atatoka katika akhiri zaman, wakati wa utawala wa Bwana Mtume. Lakini kwa sababu tu ya hofu na ubaya wa hiki kiumbe na mtihani ambao Mungu ameuleta kwa huyu bwana, basi mtume yoyote alihadharisha umma wake. Sasa mtume wetu anawatahadharisha masahaba na kututahadharisha na sisi. Anawaambia msiogope, kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho naogopa msije mkakifanya. Kitu gani hicho anaogopa mtume? Ria. Alikuwa anasema katika baadhi ya hadithi, akhwafu ma akhafu ala ummati ashirku al-asghar, kitu kikubwa ambacho nakiogopa kwa umma wangu wasije wakakifanya ni shirki ndogo. Qalu wa mashirku al-asghar ya Rasul Allah, wakamuuliza ni ipi shirki ndogo? Bwana Mtume akasema arriya, ni ria. Ria ndo shirki ndogo. Sasa msiogope tu Masihi Dajjal, kuna mambo mengine makubwa mimi naogopa, ni mnayaona madogo lakini ni makubwa. Ria. Na ukiona mtu anafanya ria, jua ana alama miongoni mwa alama za watu wanafiki, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Mwenyezi Mungu anasema wale wanafiki wale wanamhadaa Mwenyezi Mungu, kumbe Mungu anawahadaa wao, kwa sababu hufanya jambo wao kana kwamba wametaka radhi za Mungu, lakini lengo lao radhi za watu. Hufanya mambo kwamba wanamfanyia Mungu, lakini kumbe wanawafanyia watu. Sasa eti wanamhadaa Mungu kwamba Mungu tunakufanyia wewe hili, lakini ndani ya nyoyo zao la, tunamfanyia fulani.
Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Na Mwenyezi Mungu kumbe anawahadaa wao. Je, hadaa ni sifa ya Mungu? Hadaa sio sifa ya Mungu. Lakini hii katika ilmu ya balagha na lugha huitwa mumathala. Mumathala yani Mungu analipa kwa hadaa zao. Mmoja katika wanachuoni anasema hadaa sio sifa nzuri, lakini analipa kwa hadaa yao wanayomfanyia.
Anahadaa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula. Hii ndio sifa. Wakisimama kusali usimama kiuvivu uvivu, anapiga miayo mara kumi kumi katika swala, mvivu mvivu ndani ya swala, na anasimama huko anatamani imamu atamaliza saa ngapi. Imamu wa msikiti huu anapenda sifa kweli kweli, imamu wa msikiti huu sura refu kweli kweli, kila siku anatusome. Kasoma nini? Araita alladhi yukadhibu biddin, asome tu qul wallahu ahad inna atainaka, anajiona kahifadhi kweli kweli, mpaka anahama msikiti kwa sababu eti imamu anasoma sura ndefu. Mudhabidhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haula. Watu hao wana sifa mbaya. Kwa hiyo Mtume kaogopa kwamba si Masihi Dajjali tu, hata kuna jambo linaloitwa ria, naogopa msije mkalifanya. Sasa wakamwambia Rasulullah, huyu Masihi Dajjali yuko vipi? Atakuwaje? Akamwambia, sikilizeni, ma min khalqi adama ila qiyami saati, hakuna kutoka aumbwe Adamu mpaka kutakaposimama kiyama, amrun akbaru min Masihi Dajjal, jambo kubwa la mtihani kama mtihani wa Masihi Dajjal hamna. Tokea kuumbwa kiyama, kuumbwa Adam mpaka kufika kwa kiyama, hakutokuwa na mtihani mzito kama mtihani wa kuletwa Masihi Dajjal, kwa sababu ni kiumbe atakuja. Mtume anampa wasifu wake, anamtaja, wa huwa shabun qatatun, ni kijana ambaye amekamilika umbo lake. Ukitaka kumjua Masihi Dajjal ni nani, ni kijana mujtamiul khilqa, ameumbika vizuri, qafiyatul aini, jicho lake moja haoni. Tena kijana huyo atakuwa na mambo ya ajabu ambayo ni mtihani mkubwa. Amekamilika umbo lake, jicho lake moja haoni. Atakuja katika mahali kama hapa aseme ya samau amtiri, ewe mbingu nyesha maji, mawingu yaanze kutoa maji, mvua inyeshe. Ya amuru samaa fatumtir. Mungu amempa fitna hizo, ana uwezo wa kuamrisha mawingu yatoe maji na anatoa. Akisema ya samau amtiri, lete maji, hawa watu wanataka maji hapa. Kwa sababu atakuwa na uwezo kiasi hicho kampa Mungu, atakuwa na watu wanamfuata. Atatangaza uungu kwamba yeye ndiye Mungu anayeabudiwa. Atakuja ana pepo na moto, ana maji, ana adhabu, ana rehma. Yeyote atakayekuwa na mushkil kumuhusu yeye atamwambia mushkili wako nini? Kama wewe Mungu wangu, kwa nini hufanyi kitu fulani? Atamfanyia. Mimi ni fukara, mimi sina kitu. Atamwambia wacha mbingu ilete maji upate mazao, upate mimea, upate chakula. Atamwambia mbingu lete maji, watu wa mji huu wamekaukiwa, kuna ukame, basi maji yanabubujika pale. Akishaondoka pale, watu wote wamemkubali kama kweli yeye ni Mungu. Anaamrisha mbingu inaleta maji, wa yaamuru al-ardha fatambut, anaamrisha ardhi inatoa mimea. Akisema toa sasa hivi tende, toa mtama, toa mchele, ardhi inamsikiliza anavyotaka yeye ndivyo anavyofanya. Kisha ataiambia na ardhi, toa kunuz, dhahabu, luli, ilmasi, kila kitu chako kilikuwa chini ya ardhi, toka.
Anasema fatakhruju dhahabu walfidda wallaali, vitu vyote viko chini ya ardhi vinatoka vinamfuata, kaliasib, kama vile nyuki wanavyofuatana. Dhahabu, almasi chini ya ardhi, mali zote zinatoka zinamfuata Masihi Dajjal kama nyuki wanavyofuata. Mtihani mkubwa atakuwa nao. Ukimwamini kama wewe, atakwambia ingia peponi. Ukiingia peponi, Mtume anasema ndio umeingia motoni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu umemwamini. Ukimkufuru atakwambia wewe utakwenda motoni. Ukiingia motoni kwake ndio umeingia peponi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inakuwa bilaks. Kwa hiyo mimi ni Mungu, niamini. Ukamwamini, unakwenda peponi kwake ambako ni motoni kwa Mwenyezi Mungu. Ukisema sikuamini, atakwambia nenda motoni. Unaingia motoni kwake, unakwenda peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watatoka baadhi ya vijana na watu ambao wana iman khalis, wamemtambua kwamba yeye ni nani. Wakikutana naye njiani, wale askari wake, walinzi wake watamuuliza, aina turidu, unakwenda wapi wewe? Akamwambia ila hadha ar-rajul, nakwenda kwa huyu mtu ambaye ametokezea. Mtume anasema yakhruju baina al-Iraq wa Sham, kuna njia, kuna mji unaitwa Asfahan kule Iran, ndio atatoka katika sehemu hiyo baina ya Iraq na Syria. Atakuwa na wafuasi miongoni mwao Mayahudi, atakuwa na jeshi linamwandama. Sasa ataambia ila aina turidu, unakwenda wapi? Akamwambia ila hadha ar-rajul, naenda kwa huyo mtu alladhi kharaja alaina, ambaye ametokezea. Atakuja huyo Waislamu, na ndio moja miongoni mwa ashratu saa, dalili za kiyama. Dalili za kiyama ziko nyingi, zipo zilizokuwa zimeshatokea, nyingine bado hazijatokea, kama hiyo ya Masihi Dajjal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katahadharisha akasema, in kharaja hadha ar-rajul wa ana baina adhhur wa ana fikum fa ana hajijuhu, ikiwa huyu bwana Mungu atamjalia atatoka sasa hivi na mimi niko pamoja nanyi, fa ana hajijuhu ana mani'uhu, basi mimi maadamu niko pamoja nanyi msiwe na wasiwasi, mimi haniwezi, mimi ndo mwenye kumzuia asifanye shari zake atakazozifanya. Kama Mungu atajalia atatoka sasa hivi Masihi Dajjal, basi msiwe na wasiwasi, fa ana hajijuhu. Mtume anawaambia sahaba, mimi ndo mwenye kumzuia. Fa in kharaja wa ana lastu ma'akum, lakini akija kama mimi sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsi, kila mmoja atajua mwenyewe jinsi ya kujizuia. La ilaha illa Allah. Mtume hapo kishaondoka, na ndo kishaondoka mtume. Sasa Masihi Dajjal akija, kila mmoja atajijua mwenyewe. Akija kama nipo, fa ana hajijuhu, akija kama sipo, fa kullu mri'in hajiju nafsihi wallahu khalifati ala almu'minin. Mwenyezi Mungu atakuwa mtawala, atakuwa mlinzi kwa kila mwenye kuamini. Hapa kaomba dua mtume, hapa kaomba dua. Tizama mtume mapenzi yake makubwa kwa Waislamu. Akija kama mimi nipo, nitamzuia. Akija kama mimi sipo, kila mmoja atajizuia mwenyewe. Lakini mimi naomba dua Mwenyezi Mungu awe khalifa na kiongozi, Mwenyezi Mungu awe mtawala, awe mlinzi wa kila Muislamu wakati atakapokuja Masihi Dajjal. Sallu ala nabi. Sisi tunampa zawadi bwana mtume ya kumsalia, tunampa zawadi Sayyidina Rasulullah ya kumsalia, kwa sababu anasema man salla alayya salatan radda Allahu ilayya ruhi hatta arudda ilayhi salam, atakayenisalia kuniombea rehma na mimi Mwenyezi Mungu ananirudishia roho yangu nami namjibu. To man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashara, Mungu anamtakia rehma mara 10. Kwa hiyo mpe zawadi bwana mtume ya kumsalia mara kwa mara kwa mema ambayo anatufanyia bila ya sisi kujua wenyewe.
Hata alipokwenda Miraji kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume alisikia Mwenyezi Mungu anampa maamkizi mema, attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Tena Mwenyezi Mungu anambia assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako ewe mtume mtukufu wa daraja, na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na baraka zako. Mtume akajibu salamu. Sikiliza mtume alivyojibu salamu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe juu yetu sote, sio mimi tu. Khitabu ni assalamu alaika ayuha nabiyu, amani iwe juu yako wewe Muhammad mtume mtukufu. Yeye karibisha salamu, assalamu alaina, kwetu sote, ya Rasulullah, ya Rab, kwetu sote, sio mimi tu, kutoka Adam mpaka Isa. Assalamu alaina ay maashara al-anbiya. Hapa amewakusanya ndugu zake wote mitume, anasema waingie katika salamu hii. Yuko yeye tu na Mwenyezi Mungu, habibun wa mahbubun fama tamma thalithun, kipenzi na mpenzi wake, hakuna watatu, Mungu na mtume tu. Hapa ilikuwa ni nafasi yake hapa ya kujiona bwana mtume, ilikuwa ni nafasi yake ya kujikumbatia mbele ya Mwenyezi Mungu na rehema zote kutaka ziwe juu yake peke yake, mbali na watu wengine. Hapa asimkumbuke Adam wala Nuhu wala Idris wala Hud wala Saleh wala Isa, ajikumbuke mwenyewe tu. Lakini lam yakun ananiya wala hasidan wala haqidan, hakuwa mtume mchoyo wala mwenye hasadi wala bughdh wala chuki katika moyo wake. Mungu anamwambia assalamu alaika ayuha nabiyu, yeye anasema assalamu alaina maashira al-anbiya. Ya Rabbi, amani iwe juu yetu sote mitume uliotutuma. Kisha hakuwasahau wengine ambao si mitume, wa ala ibadillahi salihin, amani vile vile iwaenee waja wote wa Mwenyezi Mungu waliowema huko, na kina sisi nao tunaingia hapo ndani. Alhamdulillah, Mtume katukumbuka mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume katutaja mpaka mbele ya Rafi samai bila amad. Mahaba yake kwetu sisi, yetu sisi mahaba yako wapi kwa mtume? Ya kumpenda mtume sisi yako wapi kama yeye katupenda kiasi hiki, katukumbuka wakati hatupo katika ulimwengu, hata haijapita wakati kwamba tutamtokezea. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, hata wewe si kitu kabisa, mtume kisha kukumbuka zamani. Kama atakuja mmoja katika wafuasi wangu jina lake fulani ibn fulani, na huyo Mwenyezi Mungu usimsahau, wa ala ibadillahi salihin. Kwa hiyo in kharaja masihu dajjal wa ana fikum fa ana hajijuhu, kama atakuja masihu dajjal mimi nipo, msiwe na wasiwasi. Wa illa fa kullu mri'in hajiju nafsi, kama sipo kila mmoja atajijua mwenyewe jinsi ya kuprotect nafsi yake na masihi dajjal. Wallaha as'al, na Mwenyezi Mungu namuomba an yakuna khalifa, awe ni mwenye kumtawala na kumhifadhi na kumchunga kulli mu'min, kila atakayeamini risala ya Mtume Muhammad, Mungu atakuwa pamoja naye, hazitompata shari za Masihi Dajjal. Sasa mmoja katika wafuasi wa Mtume anatoka, Mtume anahadithia, anaulizwa ila aina turidu, anasema ila hadha arrajul, naenda kwa huyu mtu ambaye katoka, anasema kwamba yeye ni Mungu. Atuminu birabbina, watamuuliza unamwamini Mola wetu huyo? Fayaqulu la, huyu mwana atasema ni mwamini, kwani Mola wangu mimi ana jicho moja? Huyo mnayesema Mola wenu tafiyatul basar, jicho lake moja. Wa inna rabbi laysa bi'awar, Mola wangu mimi hana jicho moja, simwamini mimi. Watamkamata watake kumuua, wataambizana laqad qala rabbukum la taqtulu ahadan amama, Bwana Mungu kasema tusiue mtu. Mungu yani huyo Masihi Dajjal kasema tusimuue mtu mbele yake, mbona mnamuua? Mwacheni.
Watamwacha, watamkamata, watampeleka mbele ya Masihi Dajjal. Dajjal atamuuliza yule bwana, atuminu bi, unaamini kwamba mimi ni Mungu wako? Fayaqulu la, nitamwambia sikuamini kama wewe Mungu. Fayamuru bilminshar, ataamrisha msumeno uletwe. Utaleta msumeno, utawekwa ala ummi rasihi, katikati ya kichwa chake. Fayunsharu bilminshari nisfain, akatwe vipande viwili na msumeno, kipande kianguke huku, kingine kianguke. Kila mtu anaona kama vile mbao inavyopasuliwa, lakini mara hii si mbao, mwili wa mwanadamu. Fayanshaqu nisfaini, apasuke vipande viwili, kimoja huku kimoja huku. Si uniamini wewe? Basi adabu yako hii. Watu wanatizama. Hayunadii, kisha anamuita baada ya kumpasua kama mbao, anamuita, anambia qum ya fulani, simama. Kinakuja kipande hiki kinakamatana na kingine, anasimama, ananyanyuka, uso wake una nuru, anazungumza, anambia je, atuminu bi, mtaniamini? Akasema laqad izdadtu basira, nimezidi imani, wallahi sikuamini kama wewe ni Mwenyezi Mungu. Fayamuru biqatli, anaamrisha tena, anapasuliwa mara ya pili, anapasuka kipande kinaanguka huku, kingine kinaanguka huku, watu wote wanatazama. Sasa waliokuwa na imani dhaifu huko pembeni pembeni wanasema huyu atakuwa Mungu tu, nani anaweza kuyafanya haya ambaye si Mungu? Kampasua kisha anamrudisha, anasema angalia, nimemuua alafu nimemuumba tena nimemrudisha. Watu wanasema tumekuamini kama wewe Mungu. Yule kijana akiamrishwa niamini, anasema la mazdadtu illa basiratan ala basira, mimi nimezidi imani juu ya imani, wala wewe si Mungu wala si chochote, wewe mtihani tu kwetu. Mtume alikuhadithia sisi kama wewe utakuja. Vijana hao walikuwa na iman thabit. Allahumma thabbitna bilqawli thabit. Mwisho Mwenyezi Mungu Azza wa Jal anaonyesha maajabu yake sasa. Anamjalia yule kijana anakuwa mgumu kama chuma, anataka kumpasua tena kwa msumeno ule, anashindwa, hapasuki. Anataka kumchana, achaniki. Watu wanatizama. Anasema ikdhifuhu fi nar, mtieni motoni. Fayukdhafu fi nar, anatiwa motoni, kumbe ndo anaingia peponi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii inanikumbusha hadithi ya Habibuna Najjar. Fajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wakamuuliza asabata? Qala wama liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a'attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahman bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan lafi dalalin mubin. Wakachukua msumeno wakampasua Habibu Najjar, miaka 70 kaabudu masanamu, kisha akachange akamwabudu Mwenyezi Mungu miaka 70 mengine. Anasema amantu bi rabbikum fasma'un, tutakupasua tuamini sisi, acha dini yao. Akasema abadan, sirudi nyuma. Wakamchana kwa msumeno nusu mbili, akafa Habibu Najjar. Kamera ya Qur'ani imeondoka kwa Habibu Najjar, imefika mpaka kaburini kwa Habibu Najjar, inachukua filamu iliyokuwepo kule kaburini. Qila dukhulil janna, Mungu anamwambia ingia peponi, ingia peponi. Qala, alipoona neema za peponi akasema ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin, ya reti ingekuwa watu wangu walionipasua kwa msumeno wangeyaona haya mema ya peponi, ya reti wangeyaona haya mazuri ninayopewa na Mola wangu. Bima ghafara li rabbi, amenisamehe Mola wangu madhambi yangu, waja'alani minal mukramin, amenijalia mmoja katika watu waliokirimiwa. Basi anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faman adrakahu minkum, yeyote miongoni mwenu atakayekuja kukutana na Masihi Dajjal, falyaqra alayhi fawatiha surati al-Kahfi, basi amsomee mwanzo mwanzo wa suratul Kahfi.
Suratul Kahfi ni dawa ya kuepushwa na mtihani wa Masihi Dajjal. Kama atatokezea sasa hivi Masihi Dajjal, wangapi tunahifadhi Suratul Kahfi? Aya 10 tu za mwanzo. Kama hatuhifadhi, si mtihani huo? Sasa hivi tuseme mmoja mmoja hapa atusomee fawatih Suratul Kahfi. Tunasikia hapo msikitini kishafika Masihi Dajjal, wa ma'ahu jannatuhu wa naru, ana pepo yake na moto wake. Atakayetoka hapo tayari anakamatwa, huna ila. Sasa Mtume anasema dawa yake usome Suratul Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadida min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abadan wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amalan wa inna laja'iluna ma 'alayha sa'idan juruza am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina 'ajaba idha walfityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Hizi ni aya 10 za Suratul Kahf. Na Suratul Kahf ni mubaraka, miongoni mwa sura zinazosomwa katika siku ya Ijumaa. Lakini ya lalasaf kwa ummati Muhammad, Mtume analalamika anasema, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika umma wamehama Qur'an, wameihama. Kuhama maana yake ni mahali ambapo wewe hurudi tena. Mbona sikuoni pale mtaani siku hizi? Ah, nimehama. Ndio Qur'ani tulivyoifanya. Ile nyumba yako siku hizi mbona inaanguka? Nimehama na nyumba nyingine siku hizi. Na Qur'ani nayo tumefanya nini? Tumeihama. Sasa Mtume anasema atakayekuja Masihi Dajjal mbele yake, falyaqra alayhi suratul Kahfi, amsomee mwanzo mwanzo wa Suratul Kahfi. Na ndani ya sura hii kuna mambo mazito na makubwa. Mayahudi walikuwa wakimkebehi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimwambia wewe si mtume, unataka ulwa tu. Lakini walikuwa wanajua hakika kwamba Muhammad ni mtume. Ndio maana wakafanya njama mara nyingi za kumuua. Ilikuwa wanadhani kwamba mtume atakuwa Yahudi, lakini alipokuwa mtume ni miongoni mwa makabila ya Kiarabu, wakasema hatumfuati maadamu hayuko katika nasaba yetu. Sasa wakatafuta njia za kummaliza. Siku nyingine walimwalika, ngambia Muhammad, tuna chakula, tuna watu kidogo, nataka uje. Muhammad akiitwa mahali popote anakuja, kwa hiyo mwalikeni. Siku atakapokuja mimi nitapanda juu ya nyumba na jiwe kubwa, akiwa amekaa pamoja na watu, nitalidondosha juu ya kichwa chake tummalize. Njama za kummaliza Muhammad. Basi mtume amealikwa, akachukua joho lake na juba lake akaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuata mwito. Alipofika njiani, Sayyidina Jibril akamwambia Muhammad, wamepanga njama kwamba wewe ukifika pale mmoja wao atapanda juu ya nyumba akuangushie jiwe akumalize. Mtume akageuza njia akarudi. Wanaulizana, mbona unarudi Muhammad? Kwamba basi mwaliko umekwisha. Akishajua nini kinachofuata pale, Mwenyezi Mungu anampa habari kama hii. Siku nyingine wanauliza nyama anayoipenda nyama gani? Akaambia anapenda mguu. Kwa hiyo mchinjieni mbuzi, alafu mguu ule wa mbele wa mbuzi mpeni. Ukachoma vizuri, kisha ukatiwa na sumu, akapelekewa mpeni mtume.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna hadhihi alqura, huu mguu wa mbuzi unaniambia kwamba una sumu. La taakulni ya Rasulullah fa inni masmum. Ameshatafuna Mtume, usinile ya Rasulullah, mimi nimetiwa sumu. Nyama inasema, inamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi hila, mbinu, wanataka kummaliza Mtume Muhammad kwa sababu chukizi zote hawaridhiki na Mungu anasema wala tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatoridhika Mayahudi mpaka nyie muwafuate mila zao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wallahi latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin au dhira'an biziraa, wallahi mutazifuata sunanan man kana qablakum, njia za wale waliopita kabla yenu, shubiri kwa shubiri, dhiraa kwa dhiraa. Wallahi mtawafuata hao watu, wallahi mtawafuata dogo kwa dogo na kubwa kwa dogo. Wakifanya kitu nanyi mtaiga, wakilifanya jambo nanyi mtaiga. Sahaba akasema man hum ya Rasulullah, alyahudu wan nasara, hao ni watu gani tutakaowafuata? Mayahudi na Manasara? Mtume akasema faman, ni kina nani kama si wao? Hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu, hata mkiingia katika tundu la sindano akiingia mtu huyo katika tundu la kenge, shimo la kenge, basi nanyi mtaiga, kwa sababu Myahudi kaingia katika shimo la kenge, nanyi mtafuata, mtaona ile ni moja katika fashion au style za maisha, au ndo moja katika life. Sasa tunafuata au hatufuati? Vijana wangapi wa Kiislamu leo wanasuka nywele? Vijana wa kiume minyoosho, na wao wanasuka. Kwa sababu gani? Yahudi kasuka katika television. Tena yule Yahudi anayecheza mpira, ni mara ngapi hapa Unguja tunasikia vijana wanatukanana, wanagombana kwa sababu mmoja Arsenal mwingine Liverpool. Mara ngapi? Wallahi unawasikia sasa, bwana sisi hatukupendi yule, hatumuuzi yule, hatumuuzi, hauziki yule. Anatukanana na wenzake kwamba hatumuuzi, hatumuuzi. Ukitaka kujua nani Henry, hatumuuzi sisi yule. Mara anatukana na wenzake, yule bwana haondoki yule, yule hivi bwana hamtuwezi na hivi na hivi. Barza imechachamaa, inakaribia kuvunjika kwa zogo, kumbe anazungumzia Mayahudi na Manasara wanaocheza mpira kule. Sasa na wao wanasuka na wanasuka, wanaiga lifestyle yao wanayoishi, shibran bishibrin wa dhiraan bidhiraa, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa. Maadamu wanafanya wao, akija akifanya mtu mwingine, hata kama yule mtu kafanya kitu kweli kweli hakionekani kama ni kitu, lakini akija akifanya Yahudi na Nasara afanye kitu kiovu basi kila kitu sisi tutakiona kizuri tu kwa sababu wamefanya wao. Kumbe wanaharibu generation, vijana wanaharibika, umma unachafuka. Shibran bishibri. Hadithi hii inasema akhrajahu al-Bukhari. Angalia hadithi hii inakumbusha ashay'u bishay'i yuzkar. Siku moja alipotolewa hadithi hii, kulikuwa na jahili mmoja murakkab, akasema yule kenge alipoingia katika ile shimo, akhrajahu al-Bukhari, akaja Bukhari akamtoa yule kenge katika lile shimo. Akasema huyu Bukhari alikuwa na nguvu kiasi gani? Kauliza nani ana suala katika wanafunzi? Akasema mimi nataka kuuliza huyu Bukhari ana maguvu na shujaa kiasi gani? Kenge aliyosema mtume kaingia katika shimo, kamchukua yeye kamtoa. Kumbe hadithi inasema akhrajahu al-Bukhari, maana yake kaipokea Bukhari katika kitabu chake. Hii inaonyesha ujinga wa Waislamu baadhi yao ambao hawataki kusoma, hawajui ilmu alhadith, hawajui ilmu rijal. Sasa mtume alipomaliza kusema hii hadithi, kwa hiyo rawi hadithi nani? Bukhari. Kumbe kenge katolewa na Bukhari. Ala, sio kenge katolewa na Bukhari. Shibran bishibrin, kubwa kwa kubwa, wa dhiraan bidhiraa, dhiraa kwa dhiraa, dogo kwa dogo na kubwa kwa kubwa, mtawafuata Mayahudi. Mungu atusalim salama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wakawaambia makafiri, ikiwa huyu ni mtume kweli, muulizeni mambo matatu tu, akiwajibu na sisi pia tuko tayari kumfuata, Akishajibu mambo hayo, jueni kwamba ni mtume kutoka kwa Mungu wake, kwa sababu la ya'lamuhunna illa nabiyyun almuayyad min Allah, hajui mambo hayo mtayomuuliza mtu yoyote isipokuwa mtume. Akijibu Muhammad basi mtume. Mambo gani? Ndio Makuraishi wa Maka na mushirikina wao hawakusoma, hawajui mambo mengi. Kaambia muulizeni Muhammad, kuna watu vijana hao wamemwamini Mwenyezi Mungu automatic wakapata imani. Kuna vijana hao ni wangapi? Muulizeni, na ilikuwaje historia yao, akutoleeni angalau kisa chao. Tena muulizeni Muhammad, mbona tunasikia mtu yuko hai mara kafa, alafu tunasikia roho yake imetoka. Hii roho maana yake nini? Akijibu Muhammad huyo mtume. Kisha muulizeni nani aliyozunguka mashariki na magharibi mpaka akaimiliki dunia hii kwa utajiri wake wote, muulizeni mtu gani? Akijibu Muhammad mtume. Mambo mangapi? Matatu. Wakenda wakamuuliza mushrikini, Muhammad, si wewe unatudai kwamba wewe mtume, sasa tuambie. Wamekuwa na confidence, ni maswali magumu. Sasa kamuulizeni Muhammad, anaulizwa tuambie hawa vijana ni watu gani, walikuwa wapi, hali yao, historia yao ipi? Kisha tuambie huyu mtu aliozunguka dunia mashariki na magharibi nani? Unajua tena kama suala ukuuliza wewe, unajiona kama wewe ndio mwenyewe. Na tuambie roho ni kitu gani? Kwa sababu wao chuki yao kubwa ilikuwa kwa mtume. Mtume sala salam akasema, subirini, kesho nitawajibu suala lenu. Kwa sababu mtume alikuwa hajui isipokuwa aambiwe na Mwenyezi Mungu kutoka kwake. Kwa hiyo subirini, kesho nitawapa jibu. Kesho ikafika, jibu hakuna. Wakenda, tumekuja kuchukua lile jibu letu, tupe jibu letu Muhammad, vipi? Mtume anasema njoni kesho, bado kidogo. Wanakuja bado, wanakuja bado, siku tatu zimefika. Ambia je, si tumekuambieni? Anatafuta mulu wa tule, hana chochote, hana utume, hana chochote, ameshindwa maswali matatu tu. Haya hakuna mwenye kuyajua isipokuwa mtume. Muulizeni tena vipi? Mpaka wiki imefika, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo akateremshiwa aya hizi zinazozungumzia watu ashabul kahf. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba. Unadhani hao peke yao tu ndio miujiza na alama? La, kuna mambo mengi tu ndio akawaeleza. Kisha wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza roho iko vipi? Waambie roho anajua Mungu tu, hakuna kiumbe yeyote anayejua kuhusu habari ya roho. Kisha wayasalunaka an dhil qarnain, wanakuuliza dhil qarnain, waambie dhil qarnain ndo huyu, kisa chake. Ashabul kahfi ndo hawa, kisa chao ni vijana walikataa ubudia ya mtu, kumwabudu mtu kiumbe kama wao, wakamwabudu Mola mmoja. Tena inavyoonyesha vijana wenyewe walikuwa akribaul malik, watu wa karibu sana na mfalme. Sio kwamba wamemwacha huyu kwa sababu ya ufukara ndio wakamkimbilia Mungu, kwa sababu sisi tukiona kwamba dunia hatunayo tunaona bora tujitokomeze misikitini, kwa sababu hakuna kitu cha kufanya starehe na anasa, bora tulale misikitini tukishinda itikafu huko huko. Lakini siku once tukija tukiukata na misikitini pia tutakimbia. Sio lengo hilo. Ashabul Kahfi walikuwa watu wa karibu sana na mfalme, walikuwa hakuna wanachokipata ukihitaji isipokuwa wanacho katika mambo ya kidunia. Lakini moja tu, imani bado zilikuwa hazijamjua yule Mola wa hakika. Zilipomjua ziliamua kuacha starehe zote. Akachagua mtu kwenda kuishi katika pango, akaacha nyumba nzuri. Nani anaweza kuacha nyumba yake nzuri akaenda akakaa? Ndio hawa watu wanaoitwa mukhlisina mu'minina haqa. Mtu anaacha nyumba yake, anatoka labda siku 30 mpaka 40, anatoka miezi 4, anakwenda kukaa katika sehemu za huko bush, huko msituni, anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtunzi mmoja wa kitabu, dokta mmoja kutoka Kuwait, anasema nilikuja Afrika siku moja kufanya dawa. Ana kitabu chake amekitunga, anasema kinaitwa Rihlatu Khairin fi Qarati Afriqiya. Anasema nilipokuja katika baadhi ya nchi za Afrika kwenda kufanya dawa, nchi moja ambayo imekuwa na vita vingi sana, nikawaambia nataka kwenda katika mji fulani, wakanambia huko usiende, Kwa sababu mpaka leo risasi zinalia. Akaambia mimi naomba niende huko huko. Kwa nini hamtaki niende huko? Huko bwana hakuna amani huko. Akaambia la, labda kuna Waislamu kule mnawatesa na hivi na hivi ndio mnaficha. Mimi nataka niende huko huko. Bwana usiende huko, nchi hizi za vita hizi usiende, we mgeni huku. Nataka niende huko huko. Angalia israr ya da'wa na dai ya ndugu zangu Waislamu. Mtu yoyote mwenye kulingania dini, hii sifa lazima anatakana awe nayo, israr, yani tamarkuz, ile kustrike katika jambo, ana strike pale pale. Vijana wanagonga kengele kumuita mtu miongoni mwa watu wa Khaliji ambao wako pale, kwa sababu wamekwenda katika mtaa, wanauliza hakuna mtu hapa yoyote ambaye hasali mnamjua? Anaambia yupo Mwarabu mmoja anatoka Khalij, hasali, yuko nyumba ile pale, mfuateni. Wakaenda wakagonga kengele, yule bwana anatoka, anawaona vijana, wanauliza mnataka nini? Kusema tunakutaka uje msikitini pamoja nasi. Akaambia nendeni, inshallah nakuja. Akaambia la, tunataka twende pamoja. Basi najitayarisha, natia udhu, navaa nguo, nakuja. Ah, sisi tunakusubiri hapa hapa, wewe jitayarishe, sisi tunakusubiri. Eh bwana, nendeni, mimi nakuahidi nakuja baada ya dakika 5 tu mtanikuta haja yenu nije msikitini, nakuja huko. Akamwambia sisi tupo, wewe endelea, kama utakoga utavaa nguo, sisi hatuna haraka, sisi tuko hapa, ukimaliza tunakusubiri. Yule bwana mwisho ikabidi avae atoke nao. Alipotoka nao akaenda akasikiliza mawaidha. Baada ya muda mchache akaonekana analia kilio kikubwa. Mawaidha yamemalizika, akauliza mnaenda wapi? Akasema sisi kazi yetu ya dawa hapa, tumekuja siku 3, tunakwenda mahala pengine siku 3. Akasema mnafanya nini ikiwa mtu anataka kujoin kuwa pamoja nanyi? Tufanye nini? Akamwambia hakuna kufanya chochote, unatia nia unaandamana na sisi. Akamwambia basi mimi nataka mmoja katika nyie niandamane naye, niwe pamoja nanyi. Akamwambia basi hiyo ndo kheri yetu, takuwepo katika kundi inshallah, twende. Wamemchukua bwana, akawa anazunguka nao, akawa na yeye anasimama anatoa. Siku moja akawa amekaa analia kilio kikubwa, akamuuliza mbona unalia sana leo? Akasema mnajua siku mlokuja nyumbani kwangu mkagonga kengele ilikuwa nini? Hatujui. Akasema siku ile nilikuwa nimefunga kamba juu ya dari ya nyumba yangu, niko juu ya kiti nataka kujinyonga kwa mashakili ya kidunia. Pesa zangu nilizokuwa nazo, kila kitu changu hakikunifaa kitu chochote, ikawa uhawilu ala intihar, nataka commit suicide, mimi nataka kujiua kwa sababu ya hali ya dunia ilivyonizonga. Sasa mmepiga kengele nyie, ilikuwa kamba ishakatika katika juu ya dari ile kwa unene uliokuwa nao, sasa nimeifunga mara ya pili. Sasa pale mmekuja kufungua na kuoneni nyie. Mliposema vile, mimi nilikuwa nataka muondoke niendelee kwenda kujitia kitanzi, lakini nyie mkawa mnasema a, endelea, sisi tunakusubiri, ikawa siwezi tena kwenda. Basi ikabidi nitoke, na leo naona nimepata faraja kubwa sana. Hizo ndo wasailu da'wa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Aliyesema haya baada ya kufanya nini Nabii Nuh? Muabuduni Mola wangu mmoja tu, hakuna mola mwingine isipokuwa yeye. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yuakhirkum ila ajalin musamma, atakuepusheni na atakufutieni madhambi yenu. Yaghfir lakum dhunubakum, atakufutieni dhambi zenu, atakuchelewesheni katika muda mtakaoishi duniani, mtaishi kwa amani na salama. Lakini sasa faqala Nuh rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, usiku na mchana, laylan wa nahara, falam yazidhum du'ai illa firara, haikuzidisha isipokuwa walikuwa sasa wakiniona wananikimbia. Jamaa huyo ahlu da'wa wa tabligh anakuja, yani mtu piga kula kona, kula kona, kula kona, wanamkimbia firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila nilikuwa nikiwaambia Mungu mmoja, semeni la ilaha illallah, wanatia vidole vyao katika masikio yao, kisha wanajifunika maguo yao, hata la yarau wala yasma'u, ili wasisikie na mie wasinione hasa, wanajifunika. Kisha wanatoa makelele, wanapiga kelele ili yale maneno pia sisikie. Kama mtu anazungumza hapo, wanapiga oh, ili iparaganyike ile sauti yake watu wasisikie. Staghshaw fiha wa asarru wastakbaru istikbar. Kisha Nuhu anasema, je, nilichoka? La. Thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midra. Nikawaita kwa jahara, kwa siri na kwa dhahiri, yote nimeyafanya hayo, lakini hawakunisikiliza, hawakusikiliza. Basi ya Rab, ya Rab, ukiwa dai wewe usiache njia moja tu, tumia zote, njia zote, usiku mchana, jahara nahara, pasiri na padhai, marikiti msikitini, kila mahali, vichochoroni humo mote, fanya dawa. Hii ndo thamara ya kurakis, hii ndo thamara ya kufanya tamarkus. Hadithi nimesahau, sijui nilikuwa na hadithi ya kitu gani.
Suria, shirki ndogo.
Ya safari ya Afrika. Jazakallahu khair. Mungu peke yake ndo hasahau. Subhana man la yaghfal wala yansa. Akasema kwamba mimi nikamwambia, jamani, nyie mnawatesa Waislamu huko, ndio maana mnaniambia mimi nisiende, eti kuna risasi, mimi nataka kwenda huko huko. Akamwambia usiende, lakini kama ni lazima uende, sisi tunakupa lori zima la askari wanajeshi, nenda kajionee mwenyewe huko. Laisa alkhabar kaliyan, kusikia kama sio kama kuona, nenda utaona mwenyewe huko. Kachukua lori zima la askari, akawa anakwenda na askari, kila mmoja na AK47 yake anakwenda nao. Basi akawa anazunguka katika vibanda vya Waislamu, nyumba za Waislamu, anafanya dawa. Anasema lakini kushuka tu katika ile ardhi, kagonga nyumba moja miongoni mwa nyumba za watu, akatoka mwanamke wa Kiingereza, mtu mzima. Akamuuliza, wewe uko huku unafanya nini? Akaambia, mimi niko hapa kwa ajili ya kumtumikia Bwana Yesu. La haula wala quwwata illa billah. Nimekuja hapa ninafanya khidma ya kumtumikia Bwana Yesu. Yule Mkuwaiti akatikisa kichwa. Katika kile kitabu chake niwahi kukisoma mimi, anasema ikiwa tunataka kufaulu lazima wa vijana wetu wa dawa wafuate nyayo za mwanamke wa Kiingereza. Kazungumza pale, kama tunataka tufaulu katika dawa. Sasa mimi nikashtuka, kwa nini anasema maneno haya? Sisi tumeambiwa tumfuate Mtume, anasema tumfuate mwanamke wa Kiingereza. Kumbe aliyaona mambo ya ajabu. Mwanamke wa kizungu pale yuko katika kibanda kile, maji yaliyokule sio maji ya mfereji, maji yale ya mabwawa yale. Unakwenda kuteka kidogo, unaondoa ondoa uchafu, unateka yale maji, alafu ndo unakunywa yale maji. Mbu wamejaa, lakini mwanamke wa Kiingereza yuko pale anakunywa maji yale yale wanayokunywa watu wa mtaa. Analiwa na mbu na yeye anapata malaria kama watu, lakini yuko pale anamtumikia nani? Anamtumikia Bwana Yesu. Ajabu kwa hawa watu, wao wanamtumikia Bwana Yesu, lakini sisi mbona hatumtumikii Bwana Muhammad ibn Abdullah? Hata katika situation kama hizi ambayo huyu bwana kaambiwa usiende, na kweli alipofika kule risasi zinalia, watu wanauana, lakini mwanamke wa Kiingereza hajali risasi, hajali kuna maji machafu, hajali kuishi mazingira ya tabu, kwa sababu yuko katika utumishi. Yao si dini, lakini imepata watu. Ya kwetu dini, lakini haikupata watu. Yule mmoja alikuwa anazungumza, anasema almasihiyatu laysa bidinin walakinahu asaba arrijal.
Walislamu dinun walakinahu ma asaba arrijal, hakuna dini hii lakini imepata wanaume wa kuisimamia, na hii ni dini lakini haikupata wanaume wa kuisimamia. Hawa watu ukiwauliza mahala gani katika Bible imeandikwa kwamba kuna dini aina hii au Yesu kasema yeye ni Mungu au hakuna, huwezi kupata kitu. Mambo yao yote complicated. Lakini angalia nidhamu waliokuwa nayo, angalia tamwili ya kutoa ile kutoa kilichokuwa chao kwa ajili ya kupeleka mbele dini yao au mambo yao haya. Organization ngapi wanasomesha watu wangapi, makanisa yanafadhili watu wangapi, na hao mapapa wenyewe, mapapa sio samaki, yani mapadri ambao wanasimamia dini hizo, hali zao zinakuwa njema. Njoo kwetu sisi akina Yahe, njoo kwetu uone mambo yalivyokuwa makubwa, wakati sisi tuko katika right place, tuko katika uzi, tuko katika mstari dinun. Lakini wapi? Ndio yule bwana alipokwenda Bonn kule kutembelea mustashfayati za Bonn, Misri mmoja anamwambia, Misri mmoja akatembelea Ujerumani, alipofika anaona maendeleo makubwa, maendeleo kila mahali. Misri anashangaa, yuko na rafiki yake Mjerumani Muislamu, anamwambia haya maendeleo haya mmeyapata vipi nyie? Anamwambia maendeleo wewe mwenyewe unajionea. Basi mwisho akasema wallahi ma akharana fi biladina illa alislamu, huko kwetu Misri kitu kilichotufanya sisi tuwe nyuma zaidi, hatuna maendeleo, huu Uislamu huu tu, huu Uislamu huu Uislamu huu ndio umeturudisha nyuma sisi. Yule Mjerumani Muislamu akashtuka kusikia kauli ya Misri, unaniambiaje ndugu yangu Muislamu? Anasema angalia maendeleo mliokuwa nayo nyinyi, lakini angalia sisi tuko mbali sana, kila siku Uislamu Uislamu Uislamu, tunarudi nyuma, angalia mlivyopiga hatua nyie. Yule akamwambia njoo nikuonyeshe baadhi ya mambo ambayo sisi tunayatumia. Kampeleka katika chumba cha operation room theater pale, akamwonyesha maneno pale yameandikwa, ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batni, hajajaza mwanadamu chombo kujaza kitu ambacho kibaya zaidi katika isipokuwa kama tumbo lake. Hakuna kitu kibaya chenye kujazwa kikaleta ubaya na ufisadi katika mwili wa mwanadamu kama tumbo lake. Fa in kana la mahala, ikiwa hana budi kukijaza chombo hicho, fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasi, basi ajaze thuluthi moja ya chakula na thuluthi moja ya kinywaji na thuluthi moja ya hewa. Kisha alqail alosema maneno haya Muhammad ibn Abdullah, katika hospitali ya Bonn imeandikwa kwa lugha ya Kijerumani kwamba mtu hatojaza kiungo kibaya kama tumbo, kwa maana kwamba tumbo ndio nyumba ya maradhi yote. Kwa hiyo usijaze mpaka ukakosa nafasi, kama sisi tunavyofanya katika futari. Mtu utamwona kakusanya kila upande mafutari haya yote atapikwa usiku wa leo tu, kisha hatima yake anakula mpaka unaona kakaa kwenye kiti, tumbo limevimba, anashindwa kuhema, anaemea na pua tu. Tarawih akiambia sema leo basi nisameheni, anakaribia kuja kubebwa na wilbaro kupelekwa mahala pake kwa kupumzika, kwa sababu anasema mimi na revenge chakula changu cha asubuhi na cha mchana na cha usiku, zote hizi niwezi kosa hizi, basi tantambua futari ya leo. Utaona kaeka kila kitu pale. Mtume anasema pale ndo nasababisha maradhi katika tumbo lao. Ikiwa hakuna budi, wewe chukua thuluthi ya chakula, thuluthi ya kinywaji na thuluthi ya nafasi ya kupumua. Akamuuliza Misri, Mjerumani anamuuliza Misri, do you know Muhammad ibn Abdullah? Wewe unamjua Muhammad ibn Abdullah? Misri akasema naam, huwa nabiyuna, huyu mtume wetu. Akamwambia ya akhi yusifuni an yakuna ruhu lislami fi biladina wa jasadu lislami fi biladikum, inanihuzunisha mimi ndugu yangu Misri kuona kwamba roho ya Uislamu iko Ujerumani na mwili wa Uislamu uko Misri. Inanisikitisha kuona kwamba roho ya Uislamu iko Ujerumani na mwili wa Uislamu uko Misri. Kama mwili Mwili bila roho, ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi anta bin nafsi la bil jismi insan. Roho na mwili kipi kilichokuwa ghali? Roho, mwili hauna maana huu, ikitoka roho basi. Sasa roho iko Jerumani ya Uislamu na mwili uko Misri, baladul Azhar. Yule bwana anamponda. Siku nyingine umeenda Cyprus, Kabari sawa kule, sisi tunaita Kubrus, wao wanaita Cyprus. Au sisi katika vijiji ukisikia Cyprus ndo Kubrus katika lugha ya history ya Kiislamu. Ukisikia Sakalia ndo Sicily katika lugha yao. Basi hivi visiwa vyote vina historia. Basi pale Kubrus pamezikwa masahaba, na mpaka leo ukienda kutembelea habari sasa watakwambia njoo uone hapa wapo watu, na mmoja katika watu walizikwa pale Ummu Hiram radhiyallahu ta'ala anha. Basi Misri mmoja akaenda akatembelea pale, wale Makubrusi wakamwambia twende nikakupeleke kwa jamaa zako waliozikwa hapa, Waislamu wenzako. Maana unamjua mama mmoja anaitwa Ummu Hiram? Misri akaulizwa, do you know Ummu Hiram? Akasema sisi katika Uislamu kuna halal na haram, lakini hakuna mtu anaitwa Ummu Hiram. Kama halal na haram ndio. Akaambia wewe sikiliza, njoo nikuonyeshe kaburi lake. Akaenda akaonyesha hili kaburi la mama mmoja anaitwa Ummu Hiram ambaye Mtume alimbashiria atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Wako kule Cyprus. Ukijaliwa wewe kwenda safari zako, nenda kafanye ziara, utaona makaburi yao. Basi mama wa Kiingereza yuko pale anafanya tabshir, anawabashiria watu miujiza ya Yesu. Muislamu anaambia usiende, kuna risasi. Anajiuliza, mbona mama huyu hakukimbia risasi hizi? Ana struggle na watu wa hapa, lakini ana yeye ahakikishi ametimiza wajibu wake. Dai anatakikana kuwa hivyo. Basi huyu Masihu Dajjal atakuja, atakuwa na moto wake. Hata ukimwambia mimi nataka unihuishie babangu mzazi na mamangu mzazi, atakwambia njoo. Kaburi lake liko wapi? Kumbe hili. Kaambia sawa. Babako anaitwa nani? Fulani. Kaambia ya fulani, kum, simama. Atatoka katika kaburi lake. Mamako anaitwa nani? Fulani. Ya fulani, kumi. Atasimama. Watasimama, wataambia je, ndio au sio? Kumbe mashetani wawili. Kaambia ndio. Umeamini? Lakini na wasiwasi mie. Ule baba alifufuliwa, anambia mwanangu, huyu ndo Mungu wako, huyu muamini. Anasema nimekuamini. Ingia peponi. Ukiingia peponi unaingia motoni kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wakauliza sahaba, ya Rasulullah, huyu mtu ataishi katika dunia siku ngapi? Mtume akasema arbauna yauman, ataishi kwa muda siku 40. Yaumun kasana wa yaumun kashahr wa yaumun kajumaa wa sairi ayamihi kasairi ayamikum. Akazigawa siku. Siku hizo ambazo ataishi ni siku 40, lakini kuna siku moja ambayo ataishi itakuwa kama mwaka. Mwaka una siku 360. Kwa hiyo kuna wakati ambao siku yake moja itakuwa ina siku ngapi? 360. Yaumun kasana, hiyo siku moja. Wa yaumun kashahr, na kutakuwa na siku yake nyingine itakuwa kama mwezi, itakuwa na siku 30. Wa yaumun kajuma, na siku yake nyingine itakuwa na siku 7 kama wiki moja. Zile zitakazobakia ambazo zitakuwa 37 zitakuwa kama siku za kawaida hizi tunazoishi. Kwa maana kwamba ulimwenguni kunaweza tokea kukawa siku nyingine unaweza kusikia kwamba kuna mahali watu hawaoni jua kwa muda wa miezi 6, wanakuwa wako katika siku tu. Sasa sahaba pia walimuuliza Mtume, sasa ikija ikiwa kama hivi ya Rasulullah, itatutosha sisi kusali? Itakuwaje? Tutajuaje mambo ya kusali na hivi? Akaambia, kadirieni sala zenu siku hizo, uquduru, hamtoweza kusali kama kawaida, lakini mnakadiria. Mtume hakuacha kitu. Sasa ukiwa leo katika Qutb al-Janub au Qutb al-Shimal, kule mahali ambapo miezi 6 hakuonekani jua, na sala zako vile vile utasali kama siku ambazo atakuja kukutana Masihi Dajjal, unakadiria. Na miezi 6 mengine hakuonekani, ni kiza tu, sali kama sala ya Masihi Dajjal. Alafu siku nyingine zitakuwa siku kama za kawaida.
Ataishi huyu, ataeneza ufisadi, hakuna isipokuwa ufisadi, yaminan wa shamalan. Ataingia katika kila mji isipokuwa Maka na Madina. Hatuweza kuingia Maka na Madina kwa sababu Mungu amezifunga nchi mbili hizi, hawezi kuingia. Kisha atamleta Mwenyezi Mungu Sayyiduna Isa, atashuka Nabii Isa ala ajnihati almalaika, yuko juu ya mbawa ya malaika mpaka chini ya ardhi. Akishuka Nabii Isa ataanza kumwandama Masiha Dajjal, ataanza kumpiga na atamuua. Baada ya kumuua Masihi Dajjal, kisha watapigwa vita Mayahudi na Manasara. Mtume sema la taqumu saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud, hatosimama kiama mpaka sisi tuwapige vita Mayahudi. Fayakhtabiu alyahudiyu waraa alhajar fayunadi alhajar ala muslim ya muslim inna warai yahudi taala inna warai yahudiyan taala faktubu. Jiwe litanadi siku hiyo, litamwambia Muislamu, Yahudi huyu kajificha, njoo mpige mmalize. Namuita Muislamu. Hizi ni vitu ambavyo vitatokea akhiri zaman. Mwenyezi Mungu atukinge na shari za Masihi Dajjal. Mada ni nyingi na darsa ni refu, lakini biidhnillahi wakati wetu umekwisha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na afya na uzima tuweze kuendeleza baqiyatul baqiya katika kisa kilichobaki. Isipokuwa mimi nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu leo ni siku ya mwisho ya darsa yangu, lakini sio siku ya mwisho ya darsa zinazoendelea nyingine. Na kesho biidhnillahi muniombee dua kwa ajili ya safari yangu kwenda Nairobi, kwenda kwa ajili ya dawa. Mimi natoa shukrani zangu za dhati kwenu, kwa vyombo vya habari vyote, Furaha Cable na Zanzibar Cable na Zanzibar Television TVZ na Radio Adhan na vyombo vingine vyovyote, na wale wote ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine katika kupeleka mbele dawa. Mwenyezi Mungu sote atulipe mema ambayo tumeyahitaji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile watu wengi wameleta dua, maombi, tuwaombee, na insha Allah taala tutawaombea, na hasa yuko mzee wangu mmoja ambaye yeye hali yake iko katika maradhi, Mwenyezi Mungu tutamwombea bila akhasi specific, na bila kumsahau Sheikh Nasor ambaye kila mara alikuwa tunamwombea dua, vile vile tutamjumuisha katika dua yetu hii apate nguvu, arudi tena mara ya pili katika viriri vya dawa, na Mwenyezi Mungu amsahilishie kila zito liwe jepesi kwake yeye wa jamii almuslimina walmuslimat. Nisiseme mengi kama mwaka jana yakaja yakazuka ambayo hatutarajii kuzuka. Inshallah tuombeane dua, tutakutana tena nitakaporudi. Kama hatutokutana basi Mwenyezi Mungu atujalie sote maghfurina dhunub masturina aluyub. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى التي إذا سئلت بها أعطيت وإذا دعيت بها أجبت، أن تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة، واقض جميع حاجاتنا. اللهم اشفه أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشفي أنت شافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.